Mpendwa mtazamaji, tarehe 28 ya mwezi wa 8, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa kanisa. Mpendwa mtazamaji, Mtakatifu Agustino ambaye kanisa leo linafanya kumbukumbu na maeneo mengine wanafanya sikukuu ni nani? Agustino alizaliwa maeneo ya nchi ya Algeria katika eneo la Tagaste mwaka 354. Baba yake alikuwa anaitwa Patrice ambaye alikuwa ni mpagani. Mama yake alikuwa anaitwa Monica. Huyu mama alikuwa ni mfano wa kina mama wa Kristo wazuri ambaye jana tumefanya sherehe yake tarehe 27. Mama huyu alipojua kwamba mume wake ni mpagani, ndani mwake hana ule ucha Mungu, alichukua jukumu la kumfundisha mwanaye kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Ingawa Agustino alichukua tabia za baba yake za ukaidi, alikaidi kwanza, lakini katika safari yake yote ya maisha hakusahau mafundisho ya mama yake. Baada ya kupata makano alipelekwa darasani. Hapo aliendelea katika kuimarika katika masomo na akawa anawapita wenzake. Alikuwa na akili za ajabu, akili yake ilikuwa ni nzuri. Baadaye katika kuendelea na masomo alivutwa na tabia mbaya, akawa anatembea na marafiki waovu. Baadaye alishirikiana na wafitini wa dini walioitwa wa Manikei, na baadaye hawa Manikei pamoja na wale marafiki zake akajikuta amefanya dhambi zote chafu zilizopo duniani hapa. Mama yake Monica hakuacha kumwombea mwanaye, alikuwa amepotea katika dhambi, amemwacha Mwenyezi Mungu. Wakati ule Agustino alipoendelea sana katika dhambi, alijifunza pia lugha kwa ufasaha na maneno, akawa mwalimu na akawa anawafundisha vijana wengi namna ya kutoa hotuba nzuri. Algeria ipo Afrika, karibu na bahari ya Mediterranean. Mtakatifu Agustino hakutaka kuweza kukaa Afrika ya kaskazini, alipanda merikebu akavuka bahari akaenda Roma, Italia, na huko akasafiri hadi Milano. Akiwa huko, akiwa ni mwalimu, ana pesa na anaendelea na starehe zake. Siku moja akaenda kanisani, akamkuta askofu ambaye alikuwa anaitwa jina la Ambrosi akiwa anahubiri. Naye alipoenda pale, huyu askofu akampokea Agustino kwa wema, na alipompokea kwa wema, mama yake akamfuata huko Milano. Agustino mwenyewe katika kuongoka kwake alikuta kitabu akakisoma, kikamwambia soma, na akakisoma. Alipokisoma ndipo akaamua kubadilika katika maisha yake yote maovu. Aliongoka. Siku moja baada ya mahubiri ya Ambrosi, alikwenda kutembelea bustanini, akasikia sauti inasema, twaa usome. Basi aliona kitabu cha Biblia akakifunua na kusoma, na barua ile ilikuwa ni barua ya Mtakatifu Paulo ikiwa na maneno haya: usiwe na ulafi na ulevi, uchafu na uasherati, ugomvi na wivu. Bwana Yesu Kristo awe vazi yako, wala usikubali tamaa mbaya ya mwili wako. Agustino alishtuka, akajua kwamba neema ya Mungu ilikuwa imemwingia ndani mwake. Hapo hapo akaongoka kabisa, na Mtakatifu Ambrosi akambatiza mwaka 387. Baadaye alitaka kurudi Afrika pamoja na mama yake, lakini Monica alifariki njiani.
Agustino alipofika Tagaste alijenga monasteri ili apate kuwavuta wale wote ambao alikuwa anaishi nao katika maisha mabaya wamrudie Mwenyezi Mungu. Askofu Valeri akampa Agustino upadri. Akataka afuate katika, wakataka wampatie uaskofu wa Hippo, lakini yeye alikataa. Baadaye Valeri alipokufa ndipo Agustino akawekwa mahali pake akawa ni askofu. Katika maisha ya Mtakatifu Agustino alipokuwa anafanya utume kama padri, wale wote aliokuwa anatenda nao dhambi walimfuata kule kanisani. Siku moja yule mwanamke aliyekuwa amezaa naye mtoto akiwa pale mbele ya mahubiri anahubiri neno la Mwenyezi Mungu, alimwambia yule mtoto ambaye Agustino alikuwa amezaa naye, akamwambia baba yako yule pale mbele. Yule mtoto akamfuata Mtakatifu Agustino akiwa padri, akiwa anahubiri pale mbele, akashika kanzu akaanza kumuita baba, baba. Ndipo Mtakatifu Agustino, watu wote wanashangaa, aliinama akamnyanyua yule mtoto, akawaambia watu, haya ndio matokeo ya dhambi zangu nilipokuwa mwovu. Na akatumia nafasi ile ile kuweza kuambia watu kwamba kama Mwenyezi Mungu aweza kunitoa mimi katika uovu huo na kunifanya leo kuweza kuwa padri, atashindwa kuweza kuja kuwaokoa ninyi? Kwamba Mungu ni mwingi wa huruma, neema yake ni kubwa, yuko tayari kuweza kutubadilisha. Katika ile hali watu walilia sana, na akawa ni shujaa. Mtakatifu Agustino katika maisha yake aliandika kitabu cha dhambi zake zote alizokuwa amezitenda, ambacho kimetamkwa kwa jina la The Confession of St. Augustine. Maungamo yake yote aliandika, akaacha kumbukumbu kwa watu dhambi zake alizokuwa amezitenda. Akawaambia watu, Mungu yeye ni mwingi wa huruma, kama anaweza akatuokoa katika mikono ya shetani, basi tukiungama dhambi zetu yeye atatupatia neema zake. Katika mafundisho yake kama mchungaji, yeye aliweza kuwashughulikia sana watu ambao ni masikini. Aliwajengea nyumba wageni, na baadaye pia aliweza kuuza mali zake kwa ajili ya kanisa lake. Mtakatifu Agustino katika miaka 34 ya uaskofu wake alipata sifa njema sana kama mhubiri hodari. Alizoea kuhubiri katika kanisa lake hata mara mbili kwa kila siku. Aliandika barua nyingi ambazo nimekueleza, na baadaye katika ile barua aliandika kwamba mwanadamu hatatulia kamwe mpaka atakapoweza kufika mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mtakatifu Agustino atuombee, kwani sisi wenyewe pia twapotea mara nyingi sana katika dhambi. Lakini hata kama tunapotea katika hali ya ujana, akina mama wasisite kuweza kuwaombea vijana wao kama yule mama Monica, wasisite kuweza kuwalea katika misingi ya imani. Nyakati za kupotea watamrudia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ana mpango na kila mmoja, na hasa ukimwona mtu anatenda matendo mabaya kama Mtakatifu Agustino alipogeuka, aligeuka kwa 100%. Na siku moja mioyo yetu itakapotulia kwake ndipo tutakapokuwa na furaha kweli. Tusipotulia kwake hatuwezi kuwa na furaha ya kweli. Mtakatifu Agustino atuombee. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.